Aprili 13, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukumiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu, na chochote kizuri ambacho itakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview na nipo na mwanaharakati mashuhuri, mtu ambaye anadili na masuala yake ya kiwanaharakati pia zaidi. Kwa hiyo anaitwa Rashid Salum Adil. Tuko naye kwenye exclusive interview. Si mara yangu ya kwanza, ni mara yangu ya pili nafanya naye tena ya interview, na ni muda mrefu sijapata fursa ya kukutana naye, lakini leo nimekutana naye Dar es Salaam na tukasema tukae kwenye meza tuweze kuzungumza mawili matatu. Ameniambia pia amekuja Dar es Salaam, lakini nilikuwa nataka nijue pia zaidi kilichomleta Dar es Salaam nini, kwa sababu yeye pia ni mwanaharakati. Rashid, salamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu.
Unaendeleaje?
Nashukuru tuko.
Ramadhani Karim kwanza.
Nashukuru alhamdulillah, tunaendelea Ramadhani na tunategemea Mungu atupe uhai mrefu. Tuko amani kabisa, tuje tusherekee sherehe ya Eid.
Okay. By the way, nimefurahi kukuona kwanza, muda mrefu hatujapata fursa kukuonana na muda mrefu sana umepita tangu nimepata fursa kukutana naye kwa mara ya kwanza Zanzibar. Lakini leo nimekutana naye Dar es Salaam na leo tumeamua tukae hapa tuweze kuzungumza. Nini kimekuleta Dar es Salaam, Rashid?
Kimsingi kwamba mimi nimefika hapa Dar es Salaam kwa msingi wa kuja kufile case katika Mahakama ya Afrika Mashariki, kwa sababu hapa pana ofisi ya sub register ya Mahakama ya Afrika Mashariki, Mahakama ya Haki Afrika Mashariki. Kwa hivyo nimefika juzi, tumefile reference na jana tumefile application. Msingi wa kufile hiyo reference kuhusiana na dai la uchaguzi mkuu uliofanyika Zanzibar mwaka 2020. Uchaguzi wa 2020 ambao ulimpatia nafasi Bwana Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar na wajumbe wa baraza la wawakilishi mbalimbali kutoka katika chama cha CCM na kadhalika na madiwani. Sisi si tatizo habari ya kuwa yeye rais, lakini tunachodai sisi ni kwamba ule utaratibu wa tume uliokuwa umetumia kuhusiana na ule uchaguzi, dhidi ya uchaguzi ule ulikuwa na makosa.
Rashid, kabla hujafika mbali kwanza, hii kesi ambayo umekuja kuifaili katika kipindi hiki ni tofauti na kesi zile ambazo nilikuwa nikizisikia nyuma kwako? Hii ni kesi mpya ama nayo ni katika moja ya kesi zile zile?
Hapana, hii ni kesi mbali. Hii ni kesi mbali.
Kwa nini Rashid unafungua kesi? Yaani nashindwa kupata kuelewa. Rashid, mtu akikuangalia anaona ni mtu wa kawaida pia sana ambaye haamini na kitu ambacho unachokifanya. Ni mwanaharakati sawa, lakini kesi unazozifungua ni kesi nzito sana.
Ndiyo, kwa sababu unajua mambo haya ya kinchi wenyewe hasa wenye mamlaka nchi ni wananchi. Sawa eh? Na tunawajibu sisi kuzingatia mambo ya maendeleo ya nchi. Kule Zanzibar kulikuwa na kiongozi mmoja marehemu amekufa, Mzee Karume, alituambia sisi, nyinyi vijana ihojini serikali yenu ikufanyieni mambo mazuri, ihojini. Kwa hivyo wajibu wa kuhoji upo.
Nani anakusindikiza Rashid? Peke yako hupo unakwenda kufungua hii kesi. Nani anakusindikiza kwenye haya?
Mimi kwa sababu niko na wenzangu, sio kama niko peke yangu, na tumejikubalisha sisi wananchi bwana, activists.
ni wananchi hao,
Na mimi ni kiongozi wao, nimekubali kuwa ni kiongozi wao kutokana na pengine uwezo nao na juhudi na moyo wa kusimama thabiti. Kwa hivyo tunatumikia wananchi wenzetu, unaona, na tunatoa changamoto kwa viongozi wa serikali, sio? Kuendeleza juhudi pale ambapo nahisi kwamba hapa pana makosa, tunachukua hatua. Na sio kwamba labda kuna mtu labda na sisi labda anatusponsor hivi na hivi, hapana. Sisi wenyewe tunachanga changa na nini, na watu ambao wale wanaofikiria kwamba tunawafanya ni mazuri, basi tunapoendea kwamba basi hapa tunahitaji kitu fulani fulani, wanatupatia.
Nadhani kwamba kuna watu wakisikia au watu ambao wakikuona wengine wanaona kama Rashid unapoteza muda kwenye hili.
Kwa akili haraka haraka, unajua kwa sababu binadamu kuna watu wanaofahamu haraka, kuna watu wanachelewa kufahamu, na kuna watu wanachelewa sana, na kuna wengine binadamu sisi tumezaliwa tahira, hafahamu chochote, sio? Sasa kila mtu na ufahamu wake. Unaona maana?
Anaweza kwa mtu haraka haraka akafikiria hivyo, lakini je, tukieleza hizo faida tulikuwa tumezifanya, mtu atashangaa, sio? Kwa sababu hizi serikali zetu au nchi zetu zilikuwa zikienda katika policy. Kwa mfano, wanapita barabara ya sema right, barabara ya mkono wa kulia, mkono wa kushoto, lakini tumejaribu ku act bwana, harakati zetu tumeifanya serikali na watawala bwana, au watendaji wa kiserikali kutoka katika njia ya mkono wa kushoto kuja katika njia ya mkono wa kulia, na mifano hiyo ipo. Kwa mfano, tumechangia sehemu kubwa sana katiba ya Zanzibar kuandikwa pale juu kutoka kwamba ni Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuandikwa kwamba Zanzibar ni nchi, kwa sababu sisi ndio tulipeleka hoja ile ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatumia viongozi wa CCM. Akaulizwa Mheshimiwa Pinda, vipi Zanzibar nchi si nchi? Umeelewa? Hiyo ni kazi yetu. Sawa, na ikaleta impact kubwa. Na wakati huo tulikuwa tunafanya kazi kuipima CCM kwamba ina uwezo kiasi gani na watu competent kiasi gani, na tukaona kwamba ni na viongozi dhaifu, sio? Fahamu? Tuna mambo mengi sana. Okay, tumeweza ku exercise kwamba suala la muungano ilikuwa ndani ya nchi hii huko nyuma wakati kina Mzee Nyerere, ukizungumza muungano maana yake ni haini. Ilipokuja wakati wa kidemokrasia ikawa suala la muungano linazungumzwa na viongozi wenyewe katika kamati kuu huko, katika vikao vya kiserikali, lakini hakuna hata mwanasiasa anazungumza. Umeona? Mwaka 2005 tukaanza kwenda mahakamani kumuuliza mwanasheria mkuu Zanzibar, vipi mkataba wa muungano tunataka utuonyeshe, kwa sababu si wananchi ndio wenye nchi, lakini hatuona pale popote. Akasema kwamba Zanzibar haina hata sehemu mkataba wa muungano, hatukuweka ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa hivyo watu wakapata kujua kwamba la, kumbe hakuna kitu hicho. Lakini vile vile mchango mwingine tuliweza kutoa, ikawa sasa watu kwamba watu wakaanza kuzungumza muungano fawahisha, wanasiasa, hata ikaja kule kuna kundi fulani jio moja wale jumuiya ya maimamu Mwamsho na nini, na wao wakawa wanazungumza na nini, ikaanza. Maana lakini mwaka 2009 tukaanza harakati za kuingia kupenetrate katika United Nation. The ending, United Nation ikaja kwa serikali Jamhuri ya Muungano, serikali ya Zanzibar. Vipi tumeanza kuleta hoja hizi swala la muungano? Maana kule sisi hatuna kitu. Wakaja moja kwa moja mpaka Zanzibar. Wakauliza serikali, wakati ule huku kuna Jakaya Kikwete na kule kuna Amani Karume. Unaona? Ikasababisha kwamba lazima sasa muungano uwe wa kisheria. Sasa hatua hiyo ya kuwa muungano wa kisheria ikabidi Zanzibar bwana ibadilishwe katiba na iundwe serikali ya pamoja, kwa sababu wao walijenga hoja kwamba hawa ni watu wachache wanatumiwa na wanasiasa. Wakati sisi hatuko hivyo. Sisi hatuko hivyo kabisa. Sisi tunatumikia umma. Bwana. Kwa hivyo kwamba si okay, hili shirikianeni na wanasiasa kwa kule Zanzibar, kama kina Amani Karume, shirikianeni na wanasiasa. Bwana, ili swala lisije kule, sisi hatuna kitu, hatuna mambo ya muungano kule. Kuna kitu. Sisi tunaelewa kule United Nations kwamba hawana wabesha besha tu. Lakini watu, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui, sasa watu wanaanza kufahamu, sio? Na ikabidi serikali ya muungano ikatakiwa lazima muungano ufanywe wa kisheria. Kwa nini? Kwa sababu mpaka leo Tanzania haina katiba. Mtu ukimwambia maneno haya anashangaa, hata wanasheria wengi ukimwambia vipi haina katiba? Wanasheria haina. Katiba iliyokuwepo ni katiba ya Jamhuri ya Tanganyika iliyorekebishwa wakati huo 1965. Ilishindikana kutengenezwa katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu wale Zanzibar walikataa kina Karume, kwa sababu huku Mwalimu Nyerere alitengeneza mfumo wa katiba kuwa na chama kimoja 1965. Wale wakashtuka tena, vipi itakuwaje Tanzania ina chama kimoja? Sawa. Kwa hivyo ikawa pale sasa ikapostpone date mpaka mwaka 77. Lakini mwaka 77 waliotengeneza katiba hiyo ni nani? Ni chama. Kwa hivyo it's a political constitution, sio? Unaona? Kwa hivyo Tanzania ina katiba. Na ndio maana Leo hii huku tunakokuendelea katika mazungumzo yetu utakuta songo mbingo nyingi zimekuja na matatizo mengi, na kila mmoja anafumbia macho, anaogopa kumfunga paka kengele. Sasa sisi tunajikubalisha kufunga paka kengele, tunaingia uwanjani, tunafanya hawa debate nao, tunataka debate nao za kisheria mbele ya mahakama, sio bwana? Kwa hivyo
Niambie Rashid, hapo hapo tulipokuja, tuendelee kwenye hiyo kesi yetu. Kilichowasukuma haswa zaidi, nini kimewasukuma kufungua hiyo kesi na kwa nini Mwinyi pekee?
Sisi hatuna joto na Mwinyi. Mwinyi bwa mdogo tu bwana, just atakaa miaka yake 5, miaka 10 ataondoka, sio bwana? Mfumo, sisi tunapigana na mfumo. Tupo katika wakati wa demokrasia, utawala bora, rule of law, human rights zinaheshimiwa, sawa. Multi-party system ndio inayohitajika, sawa. Sasa tatizo lilokuwepo katika Zanzibar juu ya uchaguzi huo ni sheria ya vyama vya siasa. Tume ya uchaguzi kuichukua sheria ile ya Jamhuri ya Muungano kuitumia katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar, jambo ambalo ni kinyume. Sisi baada ya hivi karibuni kufanya utafiti tumegundua kwamba kumbe ni kosa kubwa sana, sawa, kwa sababu ile ni foreign law, sawa. Ile sheria rais wa Zanzibar anapatikana kupitia katiba ya Zanzibar 26 section 1 section 2 subsection D, kifungu kidogo cha D, hicho ndio chenye matatizo, kwa sababu rais wa Zanzibar sura ya 4 ndipo anapopatikana kupitia katiba ya Zanzibar. Inaeleza mambo mengi, ninayo katiba. Sawa. Hebu kidogo hiyo katiba lete. Jamani. Katiba hii inasema, katiba hii ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi, sawa, ambayo eneo la mipaka yake ni eneo lote la visiwa vya Unguja na Pemba na visiwa vidogo vilivyoizunguka na bahari yake, ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Imeungana na nani? Na Tanganyika. Lakini hapa inasema section 2 inasema Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa?
Ikiwa anajitegemea Zanzibar kama nchi na Tanganyika kama
Kama nchi na kama nchi. Kwa hivyo mshirika wake wa muungano ni nani? Ni Tanganyika, sio?
Tanganyika.
Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar ndio eneo la Jamhuri ya Muungano. Sasa mtu unaweza kufika pale ukajiuliza, hii Tanzania bara ndio nchi gani? Na hii Tanzania Zanzibar ndio nchi gani? Sasa ile sheria namba 4 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa iko chini ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kifungu namba 3. Sawa. Ingawa sheria hiyo pia inasema itafanya kazi Tanzania bara, ndio maana na Tanzania Zanzibar. Unaona sasa? Hakuna kitu kinachoitwa Tanzania Zanzibar. Unaona? Kwa hivyo unakuta kwamba hapa kuna ukakasi. Sasa katika hii katiba ya Zanzibar, kupatikana kwa rais wa Zanzibar, anasema hapa rais wa Zanzibar kifungu hichi nambari 26. Sawa. Rais wa Zanzibar anasema sura ya 4 serikali, sehemu ya kwanza rais. Rais ndio serikali, sio? Bwana, kutoka pale mwanasheria mkuu na namna nyingine nyingine. Lakini anasema kutakuwa na rais wa Zanzibar ambaye atakuwa mkuu wa nchi ya Zanzibar, mkuu wa nchi. Sawa. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sawa. Mtu yeyote anaweza kufaa kuchaguliwa kuwa rais ikiwa ni Mzanzibari wa kuzaliwa na ameshatimia umri wa miaka 40.
Na anazo sifa za kumwezesha kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Na hicho kifungu cha D sasa tunakuja, maana ile A, B, C. Hichi kifungu cha D kinasema ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa kilichosajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92. Ndani ya katiba hii haijaainishwa wapi. Unaona shida iliyokuwepo? Hii sheria ya mwaka 92 ya vyama vya siasa ipi? Hapa ndo penye matatizo. Sasa ukisema unatumia sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 ya Jamhuri ya Muungano, hapo sasa unaleta mashaka ndani ya Zanzibar. Vyama vya kisiasa hivi vyote haviruhusiki, hata CCM hairuhusiki kuwepo kule kwa mujibu wa katiba hii. Sawa? Hairuhusiki. Tunazungumzia sheria, hatuzungumzii siasa bla bla. Ingawa sheria inategemea siasa na siasa inategemea sheria. Lakini katika masuala ya uchaguzi ni jambo kubwa. Unampa mtu mamlaka ya kuweza kuamua mambo ya jamii mazito. Anaweza kwenye haki akamnyang'anya akampa asokuwa na haki, na asokuwa na haki akamnyang'anya akampa haki. Vitu kama hivyo, sio? Urais ni kitu kikubwa sana. Wakilishi katika maamuzi ya sheria za nchi, maana na maendelezo ya mambo mbalimbali ni jambo kubwa sana. Maana hili ni haki ya umma. Sasa una violate, unavunja haki za kibinadamu. Kwa hivyo tumekuja kufungua kesi hiyo kuhusiana na masuala hayo.